Na Ali Manzu.
Hujambo mtazamaji, jioni hii ya siku ya Ijumaa tarehe 16 mwezi wa Januari mwaka 2015. Karibu kwenye taarifa za KTN Leo. Wenyeji wa mji wa Chwele, ikiwa ni katika kaunti ya Bungoma kule, leo walijionea kioja cha bure wakati jamaa mmoja mwenye ambaye mke wake ana wake wawili, mwenye wake wawili kumradhi, alipokamatwa na umati kisha kulazimishwa kukabiliana na kisu cha ngariba, yaani kupashwa tohara. Inasemekana kuwa ugomvi wa kinyumbani kati ya jamaa huyo na mkewe wa kwanza ndio chanzo cha mwanamke huyo kumripoti mumewe kwa wazee kutoka jamii ya Wabukusu kuwa hajatairiwa, akifanya njia mojawapo ya kumtia adabu. Mwanahabari Robert Wanyonyi anaarifu zaidi kutoka Bungoma.
Kwa wenyeji wa eneo hili, siku 40 kwa jamaa huyu mwenye umri wa miaka 39 zilifika leo. Raia waliokuwa wanamnyemelea kwa muda hatimaye wamempata baada ya mkewe kutoa siri ambayo imefichwa kwa muda mrefu.
Siku yake 40 imefika.
Inasemekana kuwa jamaa huyu mwenye wake wawili na watoto kadhaa alikuwa akiepa kisu cha ngariba kila mwaka wa sherehe za tohara katika jamii ya Wabukusu.
Huyu jamaa alikuwa neighbor wangu. Huyu msee ni msee wa boda. Lakini by the way huwa anajificha akienda kunywa busa, anahepa sana kukojoa peke yake.
Lakini malumbano ya nyumbani kati yake na mkewe wa kwanza yalifungua mlango kwa umma kujua hali yake halisi.
Wamemfuatilia polepole, wakamshika kule juu, wakamleta, tumempeleka mtoni, tukampaka na tumeleta tukatairi.
Mwanamke huyu anaripotiwa kufika mbele ya wazee katika mji wa Chwele na kuwasihi wampashe tohara mumewe. Asubuhi na mapema, umati mkubwa umemnasa kabla ya kuamkia shughuli zake za kila siku, na mara moja wakamsindikiza kwa nyimbo hadi mtoni na kumfanyia tambiko zote za kijana wa kutahiriwa katika jamii ya Wabukusu. Aidha, hatua ya polisi wa GSU kufika katika kituo cha kibiashara cha Chwele wakinuia kumwokoa haikufua dafu kwa kuwa alikuwa tayari amekabiliana kwa kisu cha ngariba. Baada ya sherehe hiyo, jamaa huyo alipewa zawadi mbalimbali ikiwemo pesa kabla ya kukubaliwa kurejea nyumbani ambako anatarajiwa kupewa ushauri wa wazee wa jamii ya Wabukusu ili akubaliwe kutajwa kuwa mtu mzima.
Kwa anajificha leo tumemtairi.
Kilichoanza kama mzozo wa kawaida wa kijamii hatimaye kimepata suluhu mikononi mwa baraza la wazee wa jamii ya Wabukusu, ambapo mmoja wao amelazimika kukabiliana na kisu cha ngariba. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Hapo ni mtu mtazamaji, ikiwa jamii ni za kutoka magharibi mwa Kenya, basi huwa ni itikadi yao. Ukiponea upande mmoja, basi jamii huwa inachukua hatua na hatimaye kisu cha ngariba kuchukua jukumu lake. Tukitoka sehemu hiyo ya Bungoma, mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Kisii ambako washukiwa watatu tumearifiwa kwamba wamejeruhiwa huku wengine sita wakifanikiwa kutoroka walipokuwa wakihamishwa kutoka kituo kimoja cha polisi hadi kingine katika kaunti ya Kisii. Mmoja kati ya waliojeruhiwa sasa inasemekana kwamba atalazimika kukatwa miguu baada ya kuanguka na kuvunjika vibaya aliporuka kwenye gari la polisi. Mwanahabari Elaita Ogoti anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Kisii.
Ni katika chumba cha kupokea wagonjwa wa dharura katika hospitali kuu ya Kisii. Wagonjwa mbalimbali wamefikishwa hapa. Miongoni mwao ni washukiwa watatu ambao wamejeruhiwa vibaya.
Sasa unajua walianza over sudden, na kuna hizi vitu walikuwa wanaweka kwa mdomo, hizo makubeli hizo. So mahali tulifika hapo kwa mlima, ndio wakaanza kuulizana mambo ya pesa.
Walikuwa wakisafirishwa kutoka kituo cha polisi cha Ogembo hadi kituo cha polisi cha Kisii kusubiri uamuzi wa mahakama kuhusu tuhuma zinazowakabili.
Hawa vijana vile wanaanza kuulizana pesa, mmoja akasimama akashika yule mwingine hapa, vita ikaanza hapo. Askari wakaamuka wakaambia achana, wakakataa.
Kwenye tukio hilo, washukiwa watatu walijeruhiwa vibaya baada ya kuruka kutoka kwenye gari. Sita walifanikiwa kutoroka huku wengine 15 wakisalia kwenye gari. Polisi mmoja alijeruhiwa.
One had a crash injury to one of the lower limbs, and we are planning to take him to theater for A possible amputation of that limb. Another one got a bullet injury to the upper arm. That one I think will be repaired in theater. Our surgeons are busy working on it.
Kamanda wa polisi Kisii Simon Kiragu ametoa wito kwa raia washirikiane na polisi kuwatambua washukiwa hao kwa kuwa ni wahalifu sugu.
Two of them were robbery with violence, others stock theft, defilement, house breaking, and others burglary.
Elitha Ogoti, KTN, Kisii.
Na mtazamaji, turudi hapa Nairobi ambako mzozo wa umiliki wa kipande cha ardhi ya kiwanja cha kuchezea mpira katika shule ya msingi ya Lang'ata umechukua mwelekeo mpya baada ya aliyekuwa meya wa baraza la jiji la Nairobi Geoffrey Majiwa pamoja na mbunge wa sehemu ya Makadara Benson Mutura kudaiwa kujitokeza na kudai kuwa ni wamiliki wa kampuni ya Airport View Housing, kampuni ambayo inamiliki kipande hicho cha ardhi. Ikifanya ziara katika ardhi hiyo, tume ya ardhi vilevile iliweza kugundua kuwepo kwa hati miliki aina mbili za ardhi hiyo. Mwanahabari wetu Lofty Matambo ameifuatilia taarifa hiyo kwa kina.
Ni sakata iliyochipuka wakati wanafunzi walipokuwa likizoni. Ruhusa ya kujengwa kwa ukuta huu ikitolewa na afisi za kaunti ya Nairobi. Kilipopigwa kipenga cha wanyakuzi kuivamia ardhi hii ipatayo ekari 2, kaunti ya Nairobi iliruka kimamba na kuiagiza tume inayosimamia umiliki wa ardhi nchini NLC kuanzisha uchunguzi. Na hii leo mwenyekiti wake Mohamed Swazuri akafika kutoa mwelekeo ambao bado umeiacha shule hii katika njia panda.
Wakaomba mwaka 73 na maombi yao yakakubaliwa na ikaunganishwa ardhi ile na hii mwaka 75. Kwa hivyo kutoka mwaka huo ardhi hii tunajua ni ya shule.
One was the former mayor Majiwa, who was complaining that the land belonged to him. The other one was his colleague Bena, who is the MP, who is the National Assembly from Makadara.
NLC inasema inazo hati miliki mbili, ya mwaka wa 1989 na ile ya mwaka 1994 chini ya kampuni ya Airport View Housing Limited. Swali likiwa ni je, ilikuwaje kwamba kipande kimoja cha ardhi kikawa na hati miliki tatu?
There is a surveyor from the Nairobi County who came on the ground and beaconed the area. So we also need to know, Bwana Chairman, we also need to know which document were they referring to, to demarcate that this one belongs to the school, this one belongs to the Airport View.
Awali hoteli ya Weston inayopakana na shule hii ilitajwa kwenye sakata hii.
Weston Hotel has got nothing to do with this land. It is this developer of Airport View.
NLC imekiri kutokuwa na uwezo kwa sasa wa kuamrisha ubomoaji wa ukuta huu licha ya uchunguzi wa kwanza kuthibitisha wamiliki halali.
Sasa sisi tutaenda kwa city government leo tuwaeleze kwamba maoni yetu tumeona kwamba hii ni ardhi ya primary school na wenye uwezo wa kubomoa huo ukuta na kuondoa ni city government.
NLC inadai kwamba zaidi ya 90% ya ardhi za shule za umma hazina hatimiliki. Kwa sasa wanafunzi wa shule hii wasio na hatia watasalia kwenye mafunge bila uhuru wa kucheza wakati shule zitakapofunguliwa kwa takriban majuma matatu hadi mwafaka utakapopatikana mnamo tarehe 9 Februari. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Mtazamaji, hata hivyo, kwa njia ya simu hatimaye tumeweza kumpata Geoffrey Majiwa ambaye ameifahamisha KTN kwamba hajazozania umiliki wa ardhi hiyo, wakati ambapo tume ya ardhi NLC sasa inasubiri kuona iwapo wale ambao ni wamiliki halisi wataweza kujitokeza tarehe 9 mwezi wa Februari ili kuanza kusikiza kesi hiyo na tupate kujua mmiliki halisi wa ardhi hiyo ni nani. Geoffrey Majiwa tumeweza kuzungumza naye muda mfupi tu, anatuarifu kwamba hajakuwa kwenye uzozaniaji wa kipande hicho cha ardhi.
Tukiendelea na taarifa zaidi, tofauti na matarajio ya Wakenya kwamba baada ya bei ya mafuta ya petroli na hata ya dizeli kushuka, nauli pia ingefuata mkondo huo huo na kushuka, lakini hali hiyo bado haijabadilika kwa namna yoyote. Idadi kuu ya Wakenya wanaotumia usafiri wa umma wametoa lalama zao kwamba nauli zinafaa kushuka, huku baadhi ya wahudumu wa matatu wakishikilia kuwa sio mafuta pekee ambayo huchangia pakubwa katika nauli, bali na kwamba huenda kusiwe na mabadiliko yoyote kuhusiana na nauli. Mwanahabari Nicholas Wambua anaarifu.
Super Petrol has reduced by 9 shillings and 13 cents. Diesel has reduced by 7 shillings and 50 cents, while kerosene decreases by 5 shillings and 78 cents.
Ni hatua iliyopokelewa kwa mikono miwili na Wakenya. Hii ni kufuatia bei ya pipa la mafuta ambayo hayajasafishwa ikishuka kwa asilimia 20 humu nchini katika muda wa miezi 6 iliyopita. Kutokana na hatua hii, Wakenya wengi walitarajia nauli kushuka na hata bei za bidhaa madukani kupungua. Wamelalamika kuwa licha ya kushuka kwa bei ya mafuta ya petroli na diseli, wahudumu wa matatu hawajapunguza nauli.
Tulikuwa tunafikiria kwamba wakati mafuta imeshuka, kila hata wasafiri watafaidika kwa hiyo bei, lakini bado iko hivyo hivyo.
Kama ni kwa gari kuna mafuta pale. Kwa hivyo iwapo wamepunguziwa mambo na mafuta, tunatarajia kwamba pia bei iweze kufanya nini? Kushuka.
Matarajio ya Wakenya yalikuwa kwamba pindi tu bei ya mafuta itakaposhuka, nao nauli ingepungua kwa kiwango fulani, lakini hadi sasa hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa kufanikisha juhudi hizo. Wamewataja wahudumu wa matatu kuwa wenye tamaa na nia ya kuwakandamiza wananchi.
Nilijua hakutakuwa na impact kwa fare. Shauri watu wamezoea tu bei kubwa kila dakika, watu wanataka pesa mingi kila dakika, kila wakati.
Tunatarajia kwamba basi hata hali ya maisha ianze kushuka hata kidogo, ambayo hatuoni hata kidogo.
Mbona wahudumu wa matatu hawajapunguza nauli? Na je, ni hatua gani ambayo serikali imechukua kuhakikisha kwamba hakuna dhuluma kwa Wakenya ambao wanatumia usafiri wa umma?
Saa hii kwetu ikiongezewa penye iko ama irudi tu penye ilikuwa, sisi sidhani kama tutaongezea. Tutakaa tu tumejimaintain penye tuko. Juu unajua pia hata ukiangalia, unaangalia pia mfuko ya mwananchi wa kawaida. Ukiangalia mwananchi wa kawaida pia wewe pia unabaki na customer wako. Usipomwangalia unapoteza customer wako.
Wahudumu wa matatu wamejitetea kwa kusema kuwa sio mafuta pekee yanayochangia kiwango cha nauli, bali mambo kama kodi wanayolipa, bei ya kutengeneza magari yao yanapoharibika, muda wanaotumia kwenye msongamano wa magari na hata kuwalipa wafanyikazi, na hivyo kutaja kwamba mafuta huathiri kiwango kidogo cha nauli.
So unless tutafute njia zingine zenye tunaweza make sure hiyo fare irudi chini kabisa. Fare hiyo mafuta venye imeshuka hapo, unless ishuke kidogo ndo fare zitashuka vizuri.
Wametoa wito kwa serikali na wasimamizi wa usafiri wa umma kuhakikisha kuwa kuna mfumo maalum wa kutoa mwelekeo na utofauti wa viwango vya nauli katika kila mtaa na maeneo. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.
Tume ya Uwiano na Maridhiano NCIC imejiondoa kwenye shughuli ya maridhiano iliyokuwa ikiendeleza kuhusu mashtaka yanayomkabili mbunge wa Gatundu ya Kusini Moses Kuria. NCIC imesema imechukua hatua hiyo baada ya Moses Kuria kuendelea kutumia mtandao wake wa kijamii ili kueneza chuki wakati ambapo maridhiano yalikuwa yakiendelea. NCIC sasa imeitaka afisi ya kiongozi wa mashtaka serikalini Keriako Tobiko kuendelea na kesi hiyo ambayo kwa sasa ipo mbele ya mahakama.
Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria ametuhumiwa kuendeleza kueneza semi za chuki kupitia mtandao wake wa Facebook licha ya onyo linalomkabili na kusababisha kufanyika kwa msururu wa mikutano ya kujaribu kutatua kesi zinazomwandama nje ya mahakama.
Tunauliza koti ya kwamba sisi hatuko tena mambo ya reconciliation na Bwana Kuria.
Kujiondoa kwao kumesababishwa na vitendo vya Moses Kuria ambavyo amevitaja kuwa vya mtu ni kinukuu asiyesikia la mwadhini wala la mteka maji msikitini.
Huyu bwana tangu tumpatie nafasi ya kujirekebisha na kuomba msamaha kwa Wakenya ambao aliwakosea, ameendelea kuandika mambo ambayo yanaleta matatizo Katika Facebook yake.
Wameiomba afisi ya mkurugenzi wa mashtaka Keriako Tobiko kuyanywa makali ya sheria dhidi ya Kuria. Awali Tobiko alitoa fursa ya maridhiano nje ya mahakama kwa kipindi cha mwezi mmoja kuhusu tuhuma zinazomkabili Kuria.
Director of Public Prosecution aendelee na hiyo kesi hadi mwisho yake, ili koti itoe uamuzi wake kulingana na ushahidi uliopo.
Tume hiyo ilikana madai kuwa haijaweza kushughulikia kesi za uchochezi hasa kutoka kwa viongozi wakuu humu nchini na kueleza kwamba watakaopatikana na hatia watachukuliwa hatua kali za kisheria. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Hatimaye muungano wa walimu nchini KNUT umeusitisha ule mgomo wa walimu rasmi mapema hii leo baada ya kikao kilichowaleta pamoja baraza la ushauri la muungano huo katika ukumbi wa KICC hapa Nairobi. KNUT imewataka wazazi wote sasa kuwapeleka watoto wao shuleni ifikapo siku ya Jumatatu tayari kuanza kwa muhula wa kwanza. Hata hivyo, muungano huo umeelezea kughadhabishwa kwao na matamshi ya waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi wakati wa mgomo, na sasa wanamtaka waziri Kaimenyi kujiuzulu.
At exactly 2 minutes to 2 p.m., as a consequence of our commitment to the process of the Industrial Court and orders issued therein on Wednesday, I now officially and formally declare the 12th strike of Kenya National Union of Teachers, which started on 5th of January, officially called off. And we ask our teachers to report on duty without lateness at exactly 8 a.m. coming Monday. And we ask the parents, those who have not done their shopping, those who have not paid school fees, to proceed and do so and deliver the children, those in boarding, by this weekend, and the rest of the children should report to school on Monday by 8 o'clock.
Na moja ambao waliowasilisha stakabadhi za kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC kuwania ile ama kuwania kiti cha ugombeaji wa kiti cha useneta katika kaunti ya Homa Bay ni wagombezi wa 8 peke yake, mtazamaji, ambao wamepata kibali hicho. Mwanahabari Victor Ogale na taarifa zaidi kutoka Homa Bay.
Kinyume na hali ilivyokuwa katika afisi za Homa Bay hapo jana, leo hali ilikuwa tulivu. Innocent Masara ambaye ni mgombeaji wa kujitegemea ndiye aliyekuwa wa kwanza kupata kibali.
I have also registered with all my fingerprints. Then I don't understand.
Hata hivyo, kwa John Ogola Owuor wa chama cha Kenda mambo yalikuwa tofauti, kwani licha ya jina lake kutokuwa katika orodha rasmi ya IEBC, aliwasili hapa na stakabadhi zake, lakini maafisa wa IEBC hawakumpa cheti cha kushiriki kwenye kinyang'anyiro hicho. Hilary Alila ambaye pia ni mgombeaji wa kujitegemea aliwasili kwa hanjam huku akiandamana na wafuasi wake. Alila alikuwa miongoni mwa wagombeaji waliokuwa wakiwania kiti hicho kwa tiketi ya chama cha ODM kabla ya chama hicho kumchagua Moses Kojwang.
I am very happy to get the nod to vie for the Senate in the upcoming senatorial by-elections in Homa Bay. And this gives the people of Homa Bay County an opportunity through a democratic process to elect a senator of their choice.
Wa mwisho kuwasilisha makaratasi yake alikuwa ni Fred Rabongo wa chama cha Agenda Party. Kinyang'anyiro cha kiti cha useneta cha Homa Bay kimeanza rasmi baada ya wagombeaji wote kuwasilisha stakabadhi zao kwa tume ya IEBC. Kwa sasa macho yote mjini humu yanaangazia tarehe 12 Februari. Victor Ogale, KTN, katika kaunti ya Homa Bay.
Kutoka kaunti ya Homa Bay, vyama vya URP sasa vimeungana na kubuni chama cha Jubilee Alliance Party ambacho kitasimamia mgombezi wake wa kwanza katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kajiado ya Kati.
Katibu mkuu wa TNA Onyango Oloo na yule wa URP Fred Muteti wamesema kuwa wamesajili rasmi chama hicho kipya kitakachotumika katika uchaguzi ama chaguzi zijazo. Baadhi ya viongozi wanachama wa vyama hivyo wameisifu hatua hiyo na kuitaja kuwa mojawapo ya njia za muungano wa Jubilee kuunganisha taifa. Tukianza na upande wa riadha ambako Sela Jepleting pamoja na mwanariadha Geoffrey Kirui ndio washindi wa mbio za nyika za mwaka huu za vikosi vya ulinzi nchini KDF. Jepleting alimbwaga Gladys Cherono huku Kirui akimshinda Mark Kiptoo kwenye mashindano hayo ambayo yaliandaliwa katika uwanja wa kambi ya kijeshi ya Kahawa hapa Nairobi. Robinson Okenye anaarifu zaidi.
Makala ya mwaka huu ya mbio za nyika ya vikosi vya ulinzi yaliwavutia wanariadha zaidi ya 150. Katika mbio za kinadada, Sela Jepleting aliwaonyesha wenzake walio na uzoefu kivumbi aliposhinda mbio hizo. Jepleting alitoa ushindi baada ya muda wa dakika 26 sekunde 24.4, hii ikiwa ni sekunde 3 mbele ya mshindi wa mwaka wa 2013 Gladys Cherono. Jepleting ambaye mwaka jana alishinda mbio za nyika kule Machakos, sasa ananuia kuwakilisha Kenya katika mbio za nyika mwaka huu.
Nimechoka, lakini nikasema acha nijikakamue, nikasema acha nikufie kwa kamba.
Onekana sikuwa na sprint ya 100 meters. That's why Jepleting alikuja akanipita. So vile tulianza mzuri, tukaanza pole the last lap, tukaanza kupush.
Katika kitengo cha wanaume, chipukizi Geoffrey Kirui alionyesha ubabe wake baada ya kuwabwaga Mark Kiptoo na mshindi wa makala ya mwaka uliopita Leonard Oloitiptip. Licha ya Mark Kiptoo kuongoza, Kirui alionyesha umahiri wake zikiwa zimesalia mita 500 alipotimua kivumbi na kutoa ushindi kwa dakika 35 sekunde 58. Kiptoo ambaye ni mshindi wa mbio za Frankfurt akawa ni wa pili baada ya kuandikisha dakika 35 sekunde 59.8.
Nilisikia tu nitakimbia mzuri juu ya mazoezi ile nimepiga huko nyumbani.
Mashindano ya kitaifa ya mbio za nyika mwaka huu yanatarajiwa kufanyika mapema mwezi ujao, huku washindi wakitarajiwa kuwa kati ya watakaowakilisha Kenya katika ubingwa wa mbio za nyika duniani kule Beijing, Uchina. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Tukiwa bado kwenye riadha, mtazamaji, ulimwengu wa riadha utalazimika kusubiri zaidi ili kujua uamuzi wa adhabu atakayopewa mwanariadha Rita Jeptoo kufuatia matumizi ya dawa za kusisimua misuli mwaka uliopita. Kulingana na kamati kumradhi inayohusika na masuala ya afya, uamuzi huo uliahirishwa ili kutoa fursa ya kufanyika kwa uchunguzi zaidi. Lin Wachira ana taarifa zaidi.
Bingwa wa mbio za Boston na za Chicago Rita Jeptoo aliwasili katika ofisi za chama cha riadha nchini mapema Alhamisi, huku kwa hamu na gamu wengi wakisubiri uamuzi wa kamati ya afya ya shirikisho la riadha nchini. Waandishi wa habari hawakuruhusiwa kuhudhuria mkutano huo ulioendelea kwa siku nzima hadi giza kuingia. Hatimaye mkutano ulikamilika, lakini Jeptoo hakusema lolote na waandishi wa habari waliomsubiri kwa zaidi ya saa 9. Mapema Alhamisi, meneja na kocha wa zamani wa Rita Jeptoo, Federico Rosa na Claudio Berardelli walihudhuria kikao hicho na wakajiondolea lawama, huku wakisisitiza kuwa tayari wamekatiza uhusiano na Jeptoo.
I stop any relation with her when she get positive. I have nothing to do with doping, with this. And
Was affected, but when you know what you're doing and you are in peace with yourself, I mean, probably only there is only one person who can judge us, you know who.
Baada ya kikao cha Alhamisi, kamati ya afya ilidokeza kuwa uamuzi wa adhabu atakayopewa Jeptoo huenda ukasubiriwa kwa muda.
We cannot say that anyone has spilled any beans, but what we can confirm is that we have a lot of information. Information at this point is not conclusive. Once it's conclusive, we'll be able to communicate in black and white.
Kwa sasa hatma ya kesi hiyo itaendelea kusubiriwa, huku masuala ya muda wa marufuku atakayopata Jeptoo yakiangaziwa zaidi.
Wakati mashabiki wa mechi ama timu ama kandanda wakisubiri kwa hamu na ghamu kung'oa nanga kwa kipute cha bara la Africa kuwania taji la soka, kampuni ya MultiChoice kupitia SuperSport iliandaa kikao na kuhakikishia wateja wao kuwa watapeperusha kwa njia ya moja kwa moja michuano yote ya AFCON. Na isitoshe, mtazamaji, waliojisajili katika huduma za GoTV, GoTV Plus pamoja na DStv watapata udadisi wa dimba la bara la Africa.
Dimba hilo ambalo linatarajiwa kuwasisimua wengi litaandaliwa nchini Equatorial Guinea baada ya taifa la Morocco kujiondoa kama wenyeji wa timu 16 zitakazoshiriki. Msimu uliopita Nigeria ambao walichujwa katika mashindano ya mwaka huu waliibuka washindi baada ya kuwalaza Burkinabe.
The launch of the AFCON 2015, which will be carried by SuperSport on both GoTV and DStv platforms. I think exciting times for us because for the first time we have live the entire 32 matches live on GoTV. In it's first time we're having a live tournament on a GoTV platform. I think that's really exciting times for all of us, and we're really looking forward to it.
Basi amepata fursa ya kutukamilishia taarifa za KTN leo. Vile vile kwako wewe mtazamaji, shukran sana kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Napumzika kidogo leo na kesho, lakini nitarudi tena viwanjani kuanzia wiki ijayo, Mungu akipenda. Yani mimi naitwa Ali Manzu kwa niaba ya wenzangu ambao wamefanikisha taarifa za KTN leo. Kwa heri na uwe na usiku mtulivu.